Unapozungumzia uwanja wa Geita ambao uko katika mji wa Chato, huangalii mji wa Chato peke yake. Unaangalia ni abiria wangapi wanaweza wakataka wakawa na urahisi wa usafiri kuunganisha kwenda Mwanza kupitia hapa Chato. Kwa hiyo sisi tumeona kwa makisio yetu bado tunaweza tukapata kwa kweli watu wa kutosha. Na mara nyingi biashara unaweza ukaifikiria kwamba ni mpaka abiria wawepo. Hapana. Kuna kitu kinaitwa stimulated demand. Kama wewe una uwezo wa kuzalisha kutoka kilo 300 kwa mwaka mpaka kilo 5,000 kwa mwaka, nafikiri ni jambo la kujifikiria tu kwamba hivi hapa kuna kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo kwa sisi tumeiangalia kama shughuli zake za kiuchumi, ikiwemo utalii na madini, na ulazima wa watu hao wanaoshiriki katika hilo soko kuwa na usafiri wa haraka. Kwa ndege za Tanzania za humu ndani unatakiwa ufike saa 1 kabla ya kuondoka. Sasa kwa msafiri anayekwenda Geita unaongeza kama masaa mawili matatu. Ina maana anasafiri masaa 4. Kwa huyu anayetoka Geita kwenda Mwanza ili aunganishe kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunafikiri kabisa, na sio kufikiri, tunafikiri kiko wazi kwamba ukiwawekea point nyingine ambayo itawapunguzia safari ya kwenda Mwanza ikawa fupi zaidi na wakaenda Mwanza kwa ajili ya connection, hiyo itatupa faida sisi kama watoa huduma. Kwa hiyo tunaiangalia Chato kwa upande huo.
Kwa hiyo mfanyabiashara anataka kuja kuchukua dhahabu Geita, aje ashuke uwanja mwingine nje ya mkoa, asubiri gari, avuke, apambane na zile jam. Kumbuka ni mfanyabiashara wa kawaida, apambane na jam, aingie masaa 5 kwake ni makubwa mno, na ni usafiri wa ndani kwa ndani. Lakini mgeni anaweza akaja hapa mfanyabiashara kwa ajili ya dhahabu, akaingia na ndege moja kwa moja hapa, iwe ni private jet whatever, au ni mpangilio ambao ATC utauanzisha utasababisha biashara ya madini pia ifanyike kwa haraka sana. Lakini ndege inaweza katoka kwenye uwanja huu ikaenda popote pale duniani kama ni special arrangement. Tumeona Mwanza ndege zinatua, kuna mizigo inaenda, wengine paka mifugo, watu wanahitaji mbuzi huko wanapatikana. Sisi tuna mifugo pia hapa, tunaweza tukasafirisha nyama. Sasa hivi tukiangalia Geita pale kuna machinjio Mpomvu ya kisasa kabisa. Sasa inaweza ikawa kuna mahitaji kwenye soko la dunia. Kwa hiyo kwa kuwepo na uwanja huu kutaongeza faida. Kwanza yule mfanyabiashara atajua mzigo wake, biashara yake ina muda mfupi kwenda kwenye njia ya kimataifa ambapo ni uwanja wa ndege. Kwa hiyo kuliko kutoa nyama hapa, usafirishe mifugo, ipelekwe tena airport mbali, ije cargo. Kwa hiyo kiujumla kufunguka wa uwanja huu mimi nauita wa kimataifa kwa sababu umesanifiwa kisasa na wataalamu wa kisasa. Siuiti uwanja wa kawaida wa Geita, ni uwanja wa kimataifa pia Geita. Kwa hiyo wataalamu mtatusaidia huko juu, msitunyime heshima hii. Tunahitaji kupewa heshima sisi kama uwanja wa kimataifa Geita, kwamba utaleta uchumi mkubwa. Watalii watakapokuja hapa, mapato yataingia kwenye mfuko mkuu wa serikali, utasaidia kwenye sekta zote, elimu, afya, maji, miundo, mambo mengi makubwa. Kwa hiyo ndio masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo kama ulivyozungumza mwandishi wa habari, mimi ni mwelekeo huo. Kwa hiyo biashara zote kuingia na kutoka ni hapa. Kuna mizigo inasafirishwa kwa ndege, ni mizigo ya kimataifa. Kuna mizigo unaosafirisha kwa bajaji, kuna mizigo unasafirisha kwa mkokoteni. Lakini unapojenga uchumi wa nchi kama Tanzania, uchumi wa kati, unahitaji madege makubwa ya kuvuka intercontinental. Umenielewa bana? Nyie msizungumzie uchumi mdogo mdogo wa bajaji na umenielewa fuso. Kwa hiyo hapa itakuwa ni mizigo ya kusheki dunia. Tanzania tumeshaona sasa hivi kwa Mheshimiwa Rais alipotupeleka tumepewa heshima.
Uwanja wa ndege ni eneo kubwa, ni kama kijiji, si chini ya watu 400 wanaajiriwa katika kiwanja, na hapo ni wale wa direct. Bado kuna ambao watafata biashara zao kutokana na wale walioajiriwa hapa. Kwa kwenye kufungua biashara na soko la ajira ni kwa kiasi kikubwa. Kwa idadi ya ndege hakuna limit. Labda uniambie ngapi zinapaki kwa wakati mmoja, nimekwambia ni tatu kubwa, lakini kwa ndogo ndogo hata 10 zinaweza zikapaki hapo. Kwa hiyo swala la idadi ya ndege ni ratiba, na kama tulivyosema kiwanja cha ndege ni kitu hai. Tunaweka uwekezaji kutokana na mahitaji, na mahitaji yakizidi kukua, miundombinu na yenyewe inaongezeka ili kukopa. Hata uwanja mkubwa kama wa Dar es Salaam bado unajengwa kila siku. Kwa na hapa itakuwa.